Mafanikio. Mwalimu, habari za jioni.
Habari za jioni ni nzuri sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametufikishia wakati huu na kushukuru sana. Nimeona ukisoma kidogo ulipata kidogo kama kwikwi. Kichwa nasema wewe ni mke au mkengeukaji? Kukengeuka.
Nitaka kusita hivi.
Kukengeuka ni kutokwenda kama inavyotakiwa. Yaani usipofuata utaratibu fulani wewe umekengeuka. Na unasikia hata watu wengine wanaambiwa huyu amekengeuka, ameondoka katika imani. Imani labda inataka afanye hivi na hivi, lakini yeye ameenda tofauti, hapo anakuwa amekengeuka. Kwa hiyo pia tukirudi katika mahusiano tunavyozungumza, huyu mwanamke, nilikuwa nataka nizungumze tu ukengeukaji ambao unaonekana katika jamii yetu sasa hivi. Lazima tujue sources zimetoka wapi, ni nini kilitokea, ili tuweze kwenda kuwarudisha vizuri. Kama kanisani tunarudisha watu kundini, na hao waliokengeuka tuwarudishe sasa. Ni mimi na wewe, Radio Habari maalum kama unavyosikia sasa hivi, uko kwenye gari, uko nyumbani, lazima ufahamu. Kina mama najua mtakuwa mmekaa makini sana, lakini hii ni neema. Mwisho wa mwaka mnarudishwa kwenye njia, na hii njia inarudishwa kutokana na vitabu ambavyo viliandikwa, lakini vitabu ni vingi sana vimeandikwa, ila tunasimamia neno la Mungu. Mke kwa maandiko, yeye mke aliletwa kwa huyu mme, yeye ni msaidizi.
Hebu ngoja kwanza mwalimu. Kamila, sogea hapo ili unamuuliza maswali mwalimu ambaye anafundisha. Kwa sababu wewe si ndo mwanamke pekee njoo ukae hapo muulize mwalimu maswali, kwa sababu hapa tunataka kujifunza. Karibu. Mke.
Mke kwa maandiko yanavyozungumza, alikuja ili aweze kusaidia huyu mme. Msaidizi mara nyingi umeona wizara nyingi au katika sehemu hata za kazi, yule ambaye anakaimu au tuseme anayefuatia baada ya big boss, au ni mwenyekiti au ni CEO, yule anatakiwa ijue kazi vizuri ili aweze kumsaidia huyu mtu ambaye anaonekana hapo kwake ni wako pamoja. Tukirudi katika familia, mme na mke, mke ni zaidi ya yule msaidizi ambaye unaweza ukasema huyu labda ni msaidizi wa fundi, huyu ni msaidizi ofisini kwetu hapa. Yeye anakuwa zaidi kwa sababu anakuwa amekuwa engaged. Kwanza akatoka kwa Mungu, yani ni part, ni mwili wa yule mwenzake. Kwa hiyo unafanya kazi vizuri, nafikiri ni taasisi ambayo inatakiwa ifanye kazi vizuri kuliko taasisi nyingine. Kwa nini nilivyokuwa nikizungumza kwamba wewe ni mke au ni mkengeukaji, ni kwamba hawa ambao walikuwa wasaidizi wamekengeuka, hawafanyi nafasi zao. Sasa moja, ukiwa ni msaidizi alafu haujui exactly kazi mnayoifanya, direct hautaifanya vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja kuna watu wameingia wao ni wake, lakini hawajajua hata hao waume wao kazi zao ni zipi. Sasa utasaidia nini? Wewe uko garage, haujui hata kama hii sasa hivi gari inahitaji service, utaweza kuifanyia service wewe? Tukisoma
Mwalimu, lakini ukiangalia kwa upande mwingine, labda kwa mfano, wewe una haki kabisa ya kumuuliza huyu mume wako, si ndio?
yes.
Lakini unakuta mume wako yeye hakushirikishi mambo yako, na baadaye labda kaugomvi kakatokea tu. Kwa hiyo vile ambavyo una act kwa mume wako inakuwa tayari umeshakuwa mkengeukaji ama
Unaweza ukakengeuka kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa sasa ndio maana tumekuja hapa ili tujifunze, ili ujipange.
mhm.
Yaani hata kama yeye anajifanya anataka kuweka kidogo vitu vingine vikae sirini, anakukuta wewe huko, yaani una maarifa.
Aha.
Watu wangu wameangamizwa kukosa maarifa. Sasa kama umepata maarifa kupitia redio umesikia, ina maana natumai utakuwa mwanamke ambaye haujakengeuka, utanyoka.
Mm.
Na kama ulikengeuka sasa utarudi kwenye track. Umefika kwenye mataa pale Mianzini, sasa una decide naenda mjini au unapanda juu Mianzini. Kuliko unafika pale hata wewe mwenyewe hujui. Traffic anakuambia unaenda wapi, unasema mimi mwenyewe hata sijui ninapoelekea. Hii inakuwa kidogo tabu. Katika kitabu cha Mwanzo, nasoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Yani huyu Adam alishakabidhiwa kazi.
Mhm.
kabla hata ya yule mke kuja.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza, huyu big boss au tunasema huyu mme ambaye ndo mwenza ni mwili mmoja, inatakiwa kwanza ujue kazi yake aliyopewa ni ipi. Ukishaijua hiyo kazi yake, ina maana next wewe inabidi umsaidie. Kama huyu hapa ameambiwa amepewa bustani ya Eden na ilime na kuitunza, aise, lazima ujue kwamba haya maua yakifika muda huu sasa hivi anatoa maua, tunatakiwa tutoe matawi. Hata nyanya kuna namna ambavyo unakatia yale matawi. Sasa usipojua ile nyanya itakuwa kama scattered tree au itakuwa kitu ambako ni kaajabu.
Ni kweli.
Kwa hiyo usipofahamu kazi ya mmeo ni ngumu, hauwezi kumsupport. Na ukishindwa kumsupport kwa sababu hiyo ndo target ya Mungu, hamwezi kusonga. Lazima migogoro itaanza ndani ya nyumba kwa sababu haujui. Kama akukwambia ni makosa yake kweli, lakini na wewe mwenyewe ulitakiwa kabla umuulize mwenzangu, vision yako au maono yako, wewe unataka kuja kuwa nani au wewe ni nani? Na pia mumuombe Mungu pamoja. Kama hakujua basi amuonyeshe, ili wewe usije ukakengeuka, kwa sababu kitendo cha kutokujua kazi anayoifanya wewe utaenda kusapoti vitu vingine ambavyo sio vya familia yenu. Kwa hiyo uwe tayari, cha kwanza uwe tayari kujifunza, ujue vyema kazi yake anayoifanya. Tatu, uwe tayari kurekebishwa, kwa sababu yeye ndo mwenye kazi. Akikwambia hapa hivi sasa hivi hii nati hatuifungi hapa hivi, tunatakiwa kwanza tutangulize shell, lazima umuelewe kwa sababu project ni ya kwake. Sasa wamama wengi wamekuwa wakielezwa na waume wao, inakuwa kama vile wanapingana. Baba fundi kabisa au ni engineer kabisa, anawaambia bwana, ukuta wetu tunatakiwa kupita hivi kitaalamu. Hiyo nimezungumzia tu mfano. Mama anasema hiyo hata haina mvuto. Wewe unatakiwa umwambie akuelezee vizuri kwa nini anafikiri iko hivi, alafu umsupport. Sasa shida inakuja kwamba mara nyingi badala ya kusapoti wamekuwa wanataka kama kupingana. Yaani chama ni kimoja, chama chetu tunachokijua sisi, lakini ndani kuna sera mbili tofauti. Iko chama hakiwezi kufanikiwa.
Lakini ukiangalia kuna baadhi ya wanawake wao hawawezi kujijua kama ni wakengeukaji. Yeye anajua kwamba yeye ni mke tu mzuri, lakini hawezi kujua kwamba anafanya makosa. Umeona? Lakini sasa ni njia zipi zitamfanya ajigundue? Kwa sababu unajua ukitaka kubadilika lazima ujigundue kwanza wewe. Sasa ni njia zipi huyu ambaye mke mkengeukaji yeye atajijua kwamba okay, mimi natakiwa kuwa mke sasa, si mke mkengeukaji.
Cha kwanza, omba Mungu akuonyeshe. Tukisoma Yakobo 1:5, Yakobo 1 mstari wa 5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kwa hiyo ukiona kuna namna ambavyo kuna mambo unaona haendi sawa, hauoni kama unaenda katika njia ambayo iko sahihi. Mbona wewe ukikosea njia inafika mahali unasimamisha kabisa gari au unamwambia samahani kaka, eti njia ya kuelekea Ngaramtoni ndo hii, ndo huku una redio habari maalum, anakuelekeza. Kwa hiyo Mungu pia anatupa option. Kwa hiyo ukishaona kwamba wewe hauendi kwenye track, haujui mmeo anafanya kitu gani, muombe Mungu. Atakupa hekima hata ya kumuuliza. Baba, jana nimekuona umevaa overall. Leo tena nimekuona umevaa suti kabisa. Tunafanya kazi gani ili mimi nikusupport? Kwa hiyo unapewa hekima, lakini kuna mtu anasema kuna siku akiamkaga wewe anaamwaga tu kuvaa suti, utafikiri ameajiriwa benki. Lakini hana lolote. Unafikiri atakwambia kazi anayoifanya kweli? Wewe mwenyewe umeshaonyesha kumdharau.
Hapana.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna namna ambavyo wewe access yetu sisi kwenye habu au seva ya kwetu ni Mungu. Muombe Mungu kama Yakobo alivyosema kwamba ukimwomba hekima atakupa hekima, Yakobo 1:5. Lakini kingine pia ili uweze kwenda vizuri lazima kuna wajibu. Ili uondokane katika huo ukengeufu lazima kuna mambo unatakiwa uyafanye. Mwanamke anatakiwa awe mwaminifu. Hii uaminifu watu wengi sana wanaichukuliaga katika sehemu moja, lakini tukisoma Wagalatia 5 mstari wa 22 ukienda mpaka 23. Wagalatia 5:22 mpaka 23. Sasa tunaenda katika tunda la Roho. Tunda la Roho ni upendo. Kwa hiyo cha kwanza kuwe kuna upendo ndani. Furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili. Alafu mwisho pale akasema uaminifu, huo mstari wa 22. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu ni moja ya tunda la Roho.
Na nyinyi ni mwili mmoja. Kwa hiyo ukionyesha hivyo vitu vitakuwa vizuri. Mstari wa 25 anasema upole kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na upole hapo usipitilize sasa.
Kwa hiyo uwe wa kiasi.
Kiasi, upole kiasi. Yaani ili yale mambo yalionyoka uweze kuyahoji.
Lakini
Baba umerudi saa 5, wewe ni baba unatuonyesha mfano gani?
Okay.
Haka kwa upole kiasi. Lazima message send. Lakini sio tu umekaa tu, naonaga tu baba wanarudigi tu usiku useme, lazima iwe. Sije ukakaa ukaacha mambo yakaja yakakua, baadaye wewe unakengeuka, wewe ndio utaonekana umekengeuka. Hujawahi kusikia siku hizi wanasema hawa wanawake wa siku hizi sio kama mama zetu wa zamani. Wanasema hivyo. Alafu naye mama badala ya kurekebisha pale akae vizuri unasema hata baba wa siku hizi hawa wa mkopo kabisa. Yaani kwa kweli hawafai kabisa. Kwa hiyo kila mmoja ameanza kumnyoshia mwenzake. Kwa hiyo mimi nataka wao wa mama wakinyoka kwenye njia nzuri, baba mbona anafuata nyuma? Anaanzaje sasa? Maana huyu mama ndo hapo ndo anatunza watoto nyumbani. Kwa hiyo na maana watoto wataona mfano mzuri kutoka kwa mama. Mama anakaa muda mrefu sana na watoto. Akitoka mwalimu kwa hii miaka tunaokaa sisi, akitoka mwalimu kukaa na mtoto muda mrefu anayefuata ni mama. Japo saa nyingine na wenyewe mama wako busy, lakini mama akipata muda kidogo anakapoteza kwa mtoto wake, sio kwa baba. Kwa hiyo ina maana mama akinyoka, ukimfundisha mama akanyoka vizuri, umekomboa jamii. Hata katika jamii unasikia kwamba ukimfundisha mama umefundisha jamii. Kwa hiyo ndivyo ambavyo wanatakiwa ende. Kingine kikubwa cha msingi, utii. Hii imeandikwa kabisa Waefeso 5:22. Waefeso 5:22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Ukianza kuona mama nyumbani anaanza kukosa utii, yani wala hata usitumie kutumia sijui dira, sijui mtu aje akuprophesy, yani uanze kuona kwamba wokovu wake unaanza kupata mashaka. Kwa sababu anasema kama vile kumtii Bwana wetu. Kwa hiyo unapoanza kumuona mama utii wa nyumbani umeanza kupungua, weka question mark kwamba either hana mafundisho mazuri au huyo Kristo anayemfuata hamjui. Maanake kama yeye neno la Mungu linasema tuwatii waume zetu kama kumtii Kristo, alafu unavoenda kukengeuka ukaenda tofauti na neno la Mungu, lazima utakutana na vitu.
Je, kuna madhara gani ambayo yanamkumba huyu mwanamke ambaye yeye hataki kubadilika, ni yule mkengeukaji?
Madhara ambayo yanakuta ni mengi, ndio haya unakuta siku hizi katika jamii. Kuna siku kuna mama nilikutana naye, kwa bahati mbaya nzuri, mtu kama ni mweupe, saini za vibao zikipita usiku ni rahisi sana kujua hii ni rula, hiki ni kibao, hii ni fimbo. Kamwona mama kabisa amekuwa mwekundu kwenye shavu moja. Kumuuliza na sita, lakini namuona kabisa hana amani, hana furaha. Nikamwambia tu mama, mmelalaje huko? Mama akasema kwani hata tumelala? Kwani huoni shavu langu? Sasa hayo ni madhara hayo. Ukishakengeuka ukaenda na ukakuta naye baba naye ndo huyo sasa Kristo kwake yeye anamsiaga tu wakati wa Christmas kama wakati huo, lazima utapata shughuli yako. Lakini angalia wale wamama ambao wako wanafuata njia, wanafuata Kristo alivyosema, neno la Mungu linavyosema. Wanaonaga kwenye TV, wanaona kwenye magazeti kwamba kuna watu wengine wanapigwa. Kupigwa sio kitu kizuri, lakini ile ni mtu kushindwa kucontrol hasira yake na kufika kiwango cha kuweza kunyanyua mkono wake akampiga mtu aliyemwambia wewe ndio mimi wa kwako mpaka kifo kututenganishe. Sasa ukishaanza kuona vibao vinakuja, sasa sijui mwenzako anataka utangulie kidogo, ameshakuchoka. Hizo ni saini ambazo sio nzuri. Lakini kingine, majibu utaanza kuona tu. Mtu apigwage tu hivi hivi majibu. Kwa mama, Mungu anawaona majibu mnayotoa siku hizi, anawaona kabisa. Mama anaweza akatoa jibu, watoto wakageukia upande wa pili wote. Yaani wanaona kabisa hata kama kweli baba kakosea. Alafu wanasahau kwamba haya majibu yanaenda yanaumiza wa baba. Mama anamjibu baba, anamwambia hivi unavyonitazama mimi kweli mimi ni wa kuolewa na wewe? Hapa umebahatisha tu. Wewe unafikiri baba ameenda kulala chumbani, usingizi umemshika, kumbe usiku kucha anajiuliza, sasa nilibahatisha. Kumbe mke wangu ni mzuri sana. Kwa hiyo mimi nitakiwa nimuoe nani sasa? Wewe umemaliza hapo, unafikiri yale maneno tu. Sasa yale yanaendelea kutengeneza hali ya yule mzee kujisikia kwamba yeye hakufai. Kwa nini usimtamkie maneno mazuri? Tamka maneno mazuri ili ujenge, ndio ile hekima. Nasema omba kwa Mungu upate hekima Ya kuweza kukufanya wewe urudi kwenye track. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinawasumbua. Na ninavyozungumza hivi najua kina mama watakuwa wamekaa wametulia sana, wanasema siku hizi sijui nini, lakini niwaambie huu ndio ukweli na ukweli utaweka free. Ni kwa kweli ni kama wamemeza internet, wana maneno mengi sana. Hayo ndio yanawafanya waonekane kwamba wao wanaleta shida. Kitu kingine ambacho kinaonyesha utaonekana kabisa umejaa ubinafsi. Mwenzako anakuja anakuambia mimi na maono nyumba yetu iwe na vyumba vitano kwa sababu tunapataga wageni sana hivi. Sasa badala hata kumsikiliza kwamba uone mwenzako mnaenda wapi, tayari unataka uonyeshe na wewe unajua zaidi. Lakini kumbe baadaye ni ubinafsi tu. Naambia mimi nataka tu kagorofa tu kamoja, vyumba vitatu. Ili tu uonekane umepingana na yeye. Kuonekana unafahamu vitu sio kwamba kila kitu ukipinge. Hebu mpe muda, amesema vyumba vitano, hebu mwachie ajiweke huru. Aelezee vyumba vitano vitavyokuwa. Alafu wewe hata kesho au kesho kutwa na wewe leta idea yako. Lakini mwenzako ametoka mjini na idea yake, ulivyomdaka utafikiri ulikuwa naye kwenye mawazo. Acha binafsi. Kwa sababu unataka wewe tu kwa vile ni mama huko pale nyumbani. Na kuna mama wanataka bwana akiingia nyumbani anataka mjue kwamba mama mwenye nyumba yupo. Kashafungua tu mlango pale kaweka viatu tayari ameshaanza, we dada, hivi ndo tunawekaga vitambaa hapa hivi. Na hiyo TV nani amewasha? Yaani ndani ya dakika 2 ameshavuruga. Mama sio kutoa sauti sana. Kama ulikuwa unafikiri unaweza kuongea sana, omba nani kazi redioni ukaongee kule, kuna vipindi kabisa viko kazi yake ni kuongea tu. Yaani unaongea 3 hours ukitoka, yaani mpaka unaona huku mishipa imetoka. Lakini nyumba yako pale ni sehemu ambayo ni sehemu ya amani. Mdada muda ukienda zaidi anachokiwaza kwamba mama akija leo atasema nini? Dada watu kafua nguo vizuri, kafanya kitu kingine vizuri na nini. Kimoja tu amekosea. Amesahau kumchana nywele mtoto. Yaani kinafuta matatizo yote. Sasa mama waliokengeuka ni wanashindwa kujali pia wa nyumbani. Kujali wa nyumbani kwenu ni mmeo pamoja na wale wanakaa pale. Hebu kuwa na polite, jifunze kuwa na polite language vizuri kabisa kama ulivyokuwa unaongea zamani. Kwa unyenyekevu kabisa wakati huo unachumbiwa.
Mm.
Ukikumbuka namna ambavyo ilivyokuwa yani ni raha. Yaani usiku unasema kabisa kama zile enzi zetu si unasema eti usiku silali na kuona kwenye glass.
Ngeti anacheka, Ngeti anacheka mwalimu.
Zungumza vizuri. Amefurahi, wanaongeaga vizuri hawa vijana usione hivi. Lakini sasa wakina dada wakiingia na baba na wenyewe of course wakina baba na wenyewe nitakuja na somo lao na wenyewe wanakengeuka. Lakini leo nazungumzia mama.
Mm.
Mama ana sauti yake ya kwanza ile, lakini ngoja azoee kwenye nyumba. Hey, unashinda kujua baba nani. Hivi nani amekwambia rudi saa hizi? Mama ndo anaongeaga sauti hivyo. Mme wangu, huu ndo muda wa kurudi nyumbani. Jitahidi uwahi, itamsuta yule. Shuka tu chini. Sisi tumeambiwa tumtii kama tunavyotii Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Na kwa hiyo ina maana sasa sisi na sisi wote tunaitwa mabibi harusi. Ndio wababa hata mnavyosikia wote tunaitwa sisi ni mabibi harusi.
Mhm.
Yesu ndo bwana harusi yeye mwenyewe. Ina maana alikuwa anataka na sisi pia tunyenyekee, tuonyeshe hiyo hali. Sasa mama asipofanya hichi kitendo cha kunyenyekea, ina maana ni utii. Sisemi kwamba mama basi unyenyekee basi ndo kabisa uonewe kabisa uwekewe na maboksi juu ya TV ambayo ameweka kwa sababu mnyenyekevu, useme ile box unaona inakaa kichwani. Omba Mungu akupe hekima ya jinsi ambavyo unavyoenenda. Utaona kabisa namna ambayo inakuja. Kingine ni dharau. Acha kudharau. Umesoma shule una master, mwenzako ni standard 7. Unakuja unaingia nyumbani unajua kabisa mwenzako the reachable is not the English. Alafu unaanza kuzungumza vitu vingine. Acha. Babasi amekuoa yule. Wewe mmeungana mwili mmoja.
Mhm.
Kwa hiyo kama alikuwa na master naye ana master. Nini unamletea mbwembwe? Tena unamsemesha mbele ya watoto wako ambao ndio huyo baba amewalipia wameenda hizo shule zao kwa. Acha dharau. Dharau inawafanya baba wabadilike kabisa wawe tofauti. Baba wa watu ametoka zake vizuri, ameenda dukani amenunua. Kumbe hajui ile sketi aliyochukua imeshapitwa na fashion. Baba watu ana muda, yuko kazi nyingi kweli kweli. Anakuja anamwambia hivi, na hii sketi ndio umeniletea mimi? Kwa nini usiipokee? Kwa nini usiipokee alafu ukaendelea? Kwa hiyo dharau ni kitu ambacho pia kinasababisha wamama Wanapata tabu kidogo na wanatoka katika track, na wakitoka kwenye track ni shida kubwa sana katika maisha ambayo tunaisha sisi.
Okay, sawa. Sayari ya Habari Malomo FM najua utaipenda. Mwaka 2018 tunakuja kitofauti zaidi, dhumuni kubwa likiwa ni kukusaidia wewe kuishi maisha halisi ya wokovu, kuishi katika eneo lile ambalo Mungu amekuweka uishi kwa hekima na utaratibu maalum kabisa, ambao huu utaratibu tutakuwa tukiukazia zaidi ama tutakuwa tukikubainishia zaidi katika vipengele mbalimbali vya Sayari ya Habari Malomo FM, kama hiki kipengele cha daraja la mafanikio. Yaani huwezi ukapita popote, lakini lazima upitie daraja la mafanikio hili ili uweze kufanikiwa, familia yako iwe bora, usonge mbele kimaisha, uweze kufanikiwa zaidi, biashara yako iweze kuimarika. Ni hapa hapa kwenye daraja la mafanikio. Tupo na Mwalimu Elirehema Msuya, lakini kwa wewe ambao unahitaji kuweza kuzungumza naye zaidi kuhusiana na masuala ya biashara, masuala ya uchumi, masuala ya kifamilia, masuala ya kimahusiano, unaweza kuzungumza na Mwalimu Elirehema Msuya kupitia namba 0768 12 10 12, 0768 12 10 12 au kupitia 0787 12 10 12, 0787 12 10 12. Narudia tena ni 0768 12 10 12 na kupitia 07 87 12 10 12. Usiache pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Kingdom Business TV au www.youtube.com/kingdom/kingdom business TV.